Habari ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kufahamu sababu ambazo zimepelekea ndege ya Air Tanzania kukamatwa kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kucomment, lakini pia kulike na kushare kadri utakavyokuwa unaweza. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno jekundu ambalo linasomeka kusubscribe. Ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe, lakini pia kulia mwa neno hilo kuna alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari iliyopo ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafuatilia swala la Mahakama Kuu kule nchini Africa Kusini baada ya kuzuia ndege ya Air Tanzania Company Limited. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano ameomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa abiria wa shirika la ndege la Tanzania ATL waliokuwa wakisafiri kutoka Johannesburg kwenda jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ameomba radhi hiyo kutokana na abiria hao kushindwa kusafiri kutoka uwanja wa Oliver Tambo jijini Johannesburg baada ya ndege hiyo kushindwa kufanya safari kama ilivyopangwa kutokana na kuzuiwa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo serikali imepokea, ndege hiyo imezuiwa kwa amri ya Mahakama Kuu ya Gauteng kule jijini Johannesburg, na serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu bado inafuatilia ili ndege hiyo iweze kuachiliwa na iendelee na mambo mengine kama ilivyo kawaida. Basi ndugu mtazamaji wangu, ikumbuke tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli baada tu ya kuingia katika madaraka ya urais aliweza kuahidi ndege, na kama ilivyo ada Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akifanya kazi hii kwamba amekuwa akinunua ndege mara kwa mara ili tu kuliwezesha shirika la ndege Tanzania kufanya kazi, kwa kuwa hapo awali shirika hili lilikuwa lina wafanyakazi wengi, lakini kiukweli ukiangalia walikuwa hamna kazi walizokuwa wanafanya. Lakini kwa sasa baada ya kununuliwa ndege kadhaa na ndege ambazo bado zinategemewa kuja hapa nchini, basi shirika la ndege litakuwa safi na litafanya kazi vizuri na kwa weledi zaidi. Basi tu ndugu mtazamaji, kumbuke kwamba Mheshimiwa Rais hivi sasa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika, mwenyekiti wa nchi za Kusini, yani SADC, kama unavyoweza kumuona hapa akiwa kwenye picha moja na Mheshimiwa Rais wa nchini Africa Kusini Cyril Ramaphosa. Na ikumbukwe tena kwamba kule nchini Africa Kusini baadhi ya Watanzania wameweza kuuawa na kuchomewa moto biashara zake. Basi nadhani Mheshimiwa Rais atakuwa analifuatilia hili kwa ukaribu kabisa. Basi ndugu mtazamaji wangu, ninachokuomba ni kwamba usisahau kusubscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kucomment, yani kuacha ujumbe mfupi wa maandishi kuhusiana na urafiki huu wa marais wetu wapendwa kabisa kati ya Tanzania na huyu wa nchini Africa Kusini. Asante.